Ni mayatima. Sahii Wakenya sisi ni mayatima, lazima tutafute vile tuna survive. Inasemekana yatima anakuwaga mtu ambaye anakuwa na hekima. Wakenya mumewachwa kwa mataa, watu wale wanaenda kukula. Unaona, wewe hakuna kitu ambaye wewe utafaidika kama Raila ameshirikiana na Ruto. Lakini unapata kuna viongozi ambao wamekuwa tested, eh? Unaona nini kwa education ilikuwa imezoroteka, hata mtu alikuwa mpaka ma lecturers walikuwa wanasema mtu anakuja hapa na A na ukiangalia eti anakuja kusomea daktari na hawezi akasomea daktari kwa sababu hakuna kitu kwa akili. Mtu ambaye tumeona ya kwamba alijaribu kunyorosha hii sekta ya education ambaye inabaki ikikumbukwa ni Matiang'i. Sasa hii Wakenya wanaruka Matiang'i, unaona eti o Matiang'i sijui yeye sijui alifanya nini alifanya nini, eh? Lakini hawakumbuki vile huyo mtu amenyorosha sekta ya education. Mr. Maraga pia ako na haki ya kugombea, au ni watu ambao wako na track record. Tunaona tangu Maraga atoke kwenye judiciary, judiciary imerudi ikaoza, eh? Lakini wakati Maraga alikuwa kwenye judiciary tulikuwa tunaona mambo inanyoroka. Maraga sahii ni haki yake hata yeye kutafuta. Tuko na mimi ninajua mpaka a gentleman called Ndindi Nyoro. Hatuwezi tukasema ya kwamba eti ni ukabila sijui ni nini. Mtu kama nini Ndindi Nyoro is a performer, hata inaonekana kwa constituency yake, unaona. Hao ndio viongozi ambao unaweza sema, na huyu governor wa Murang'a wa sahii, Mr. anaitwa nani? Irungu Kang'ata. Tunajua wakina watu kama Peter Kenneth ambao kazi yao imeonekana, unaona. Lakini Wakenya nyinyi munasimama hapa ya kwamba eti ho tunateseka, munaongea mambo mengi sana hapa eti ho sijui nini, mambo ya SHA sijui nini, whatever whatever. Lakini unajua hata upigie Ruto kelele, Ruto hata hakuna nini utapata. Ni kwamba mujipange, ifike wakati wa election, pangeni watu ambao mnaona ya kwamba ni vizuri wanaweza leta change, unaona. Lakini sahii hata tukilia tulishachagua hawa, tuongoje.